MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.
Bwana alipomwita Musa, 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 nenda kawatoe wana wa Israeli utumwani mwani. Musa kaitika kafanya kazi ile, kazi ya Bwana Yesu kwa moyo wa huruma. Walipokosa maji Musa hakusikia, oh, akaupiga mwamba, hakusikia Musa, hakusikia, oh, akaupiga mwamba, hakusikia Musa, hakusikia. Kosa dogo ndugu yangu, lagharimu uzima wako huo, kama Musa kwa kosa dogo aliishia mlima Pisga pale, Pisga, Pisi. Ebu angalia ndugu, Pisga kwenye mji wa Pisga, ha ha ha. Pisga alionyeshwa maka na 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 Pisga na matunda ajabu, Pisga asali nayo maziwa. Pisga kwenye mji wa Pisga, ha ha ha. Pisga, oh, oh, Pisga na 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 Pisga Yerusalemu wangala, oh, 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 wangala, oh, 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 wangala, oh, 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 wangala. Yerusalemu Musa hakuingia, kwa kosa lake dogo Musa akabakia. Alionyeshwa mambo yatakayotokea, aliumia Musa, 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 na moyo wake Musa ukapasuka, akafa, uo, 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 akafa, akafa.
Hongera sana kijana.
Asante.
Wapo vijana wengi wana vipaji, wapo vijana wengi wamefichama ndani, wameficha vipaji vyao, wanashindwa kujitokeza kuweza kuzungumza na microphone za PTV Tanzania ama chombo chochote ili kiweze kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Yusufu Emmanuel Mazengo, nimetokea Mseta, kijiji kinachoitwa Dodoma.
Upo darasa ngapi?
Darasa la 4.
Uko darasa la 4.
Yes.
Shule gani?
Heritage English Medium School.
Iko hapa hapa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kipaji hiki ulianza nacho lini?
Tangu nipo mtoto.
Ulikuwa bado mtoto sana ndio ulianza hiki kipaji?
Ndiyo, mamangu ndo alinifundisha.
Kumbe mama yako mzazi ndo alikufundisha.
Nilikuwaga na mama mdogo wangu. Nyingine nilikuwaga naimba mwenyewe, zingine alikuwa anajaribu kunifundisha fundisha na kazikalili.
Mama yako mdogo ndo alikuwa anakufundisha nyimbo mbalimbali na ukaanza kuzikariri miaka hiyo.
Ndiyo.
Hongera sana kwanza kwa kupendeza, kwa sababu vijana wachache sana ambao wanapendeza kama wewe.
Asante. Mungu abariki.
Amina sana.
Moyo wa mdanganyifu kuliko kitu chochote, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Moyo wa mdanganyifu kuliko kitu chochote, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo wako, tena navi jaribu viuno, ninampa kila mtu kiasi kulingana na njia zake. Mimi Bwana na uchunguza moyo, tena navi jaribu viuno, ninampa kila mtu kiasi kulingana na njia zake.
Wewe Bwana wa uchunguza moyo, wajua udhaifu wangu, maisha yangu yapo kwako, yafanye upendavyo, ewe Bwana. Mimi Bwana na uchunguza moyo, tena navi jaribu viuno, ninampa kila mtu kiasi kulingana na njia zake.
Hongera sana.
Asante.
Moyo mdanganyifu.
Ndio.
Wewe ni kijana mdogo sana, una miaka 14. Umejuaje kwamba moyo ni mdanganyifu?
Teza kitu utamkuta mtu kama ameiba, lakini moyoni anajiuliza, sasa nitafanyaje hapa mpaka niseme uongo? Anajikuta anasema kitu kingine wakati ameiba, ameambiwa ameiba, anadanganya, ndo anadanganya, anamdanganya yule mtu. Sijaiba, sijaiba. Mimi niko tu naangalia. Ndo maana tumeimba moyo ni mdanganyifu.
Bila shaka mtazamaji unafahamu kabisa kwamba moyo ni mdanganyifu. Watu wengi wanafanya vitu viovu kwa sababu ya moyo. Unaweza kujizuia ama ukauruhusu moyo wako kufanya jambo fulani, kwa sababu kuna watu wanapotea, watu wanafanya mambo mengi mabaya kwa sababu ya moyo. Ukiwa darasani wago unashika nafasi ya ngapi? Kwa sababu una kipaji cha kuimba. Je, shuleni nafasi ya ngapi unashika?
Ya sita.
Ukiwa darasani unashika nafasi ya 6.
Ndio. Tunasafiri nyumbani, njia yazidi kusonga, baadhi yetu nao wana kata tamaa, dakika nazo ni hizi za kufunga historia, tumalize kazi yake arejee. Kaza mwendo ndugu yangu, huvumilia hadi mwisho, kwa Yesu na utumike. Kumekwisha pambazuka, ana usipoteze moja, dakika nazo ni hizi, kesha uvumilie ushinde. Kesha uvumilie ushinde. Mwisho wa safari yetu tunaona matumaini, zawadi nono nazo zimeandaliwa. Kaza mwendo ndugu yangu, huvumilia hadi mwisho, kwa Yesu na utumike. Kumekwisha pambazuka, ana usipoteze moja, dakika nazo ni hizi, kesha uvumilie ushinde. Kesha uvumilie ushinde.
Ukienda kanisani wago unaimba hizi nyimbo?
Ndio.
Kanisa gani?
Temeke.
Temeke.
Ndio.
Ni Roma.
Sabato.
Ulishawahi kuingia studio kwa rekodi nyimbo?
Ndio.
Ulianza kurekodi lini nyimbo zako ambazo unaziimba?
Ilikuwa Ijumaa nilivyorudi shuleni. Ndio nilikujaga hapa studio nikaenda kurekodi.
Bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, kwa sababu wapo vijana wengi wana vipaji kama huyu kijana ambaye amezungumza na PTV Tanzania, lakini wanashindwa kuendeleza vipaji vyao. Lakini kijana kama huyu ana kipaji na watu wanapenda sana kusapoti vipaji kama hivi. Bwana, kipaji cha kijana unakizungumziaje?
Kipaji cha kijana ni kizuri na kinasisimua kweli ukisikiza nyimbo zake, na tokea mara ya kwanza nilipoanza kumsikia na mpaka sasa hivi namuona ni yule yule ambaye anayeimba ni kitu, yani anaimba kila nyimbo unayosikiliza anazidi kukuhamasisha wewe kuendelea kumsupport. Unajua kuna watu wengine au watoto wengine anaweza akaja lakini ukamsikiliza afu nyimbo yake ya pili ukaja ukachoka kumsikiliza. Lakini kwa kijana huyu jinsi anavyoimba nyimbo ya kwanza, atakavyokuimbia nyimbo ya pili, atakavyokuimbia nyimbo ya tatu, na the way unavyoenda naye, hata kama ukiingia naye studio vitu vingine utaona kabisa mtu ambaye anayekupa moyo hakusumbui. Umeshaona kama tulishaongea na maproducers, sasa sio producer ukamuuliza vijana unamuonaje? Producer anakuambia mtoto ni mwepesi, yani ni mrahisi, hata kama ukimpa bwana hebu badilika kile ufanya hivi hapa, anaweza akafanya kile kitu. Umeona? Kwa hiyo ana kitu ndani yake ambacho kupo nacho alichopewa na Mungu kwa ajili ya kuweza kuimbia ulimwengu na kuhubiri injili kwa njia ya kutumia nyimbo. Kwa hiyo naweza kusema labda ni mwinjilisti ambaye aliyepewa kipaji cha kuimba nyimbo za injili kwa ajili ya kuwafikishia watu wengine. Ila kiukweli kijana ana kipaji kikubwa sana.
Kijana ana kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Neno lipi ambalo unaweza kuambia wale wazazi ambao wanashindwa kuendeleza vipaji vya watoto wao kama huyu sasa hivi ameonyesha kipaji chake hadharani kabisa?
Ninachowaambia wazazi wengine wajaribu kuwaendeleza watoto wengine ambao wenye vipaji vyao, wasiwafiche. Kuna wengine wanasema bwana si masomo si nini na nini, hamna. Hiyo unaweza, kwa sababu unaweza ukamnyima mtoto karia yake. Umeshaelewa? Mungu kila mtu anayemleta duniani anamleta na karia yake. Umeshaelewa? Unaweza kumfundisha mtoto akaenda shule nini na nini, lakini mwisho wa siku huwezi jua kwamba je, atakachokija ukitegemea baadaye ni kitu gani. Umeshaelewa? Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba kumbe ana kitu kingine ambacho naweza nikamweka pale akakiendeleza kikaja kumsaidia katika maisha yake baadaye. Umeshaona? Kwa hiyo ambao wana watoto wao na vipaji waweze kuviendeleza na kuviibua vile vipaji ambavyo walivyokuwa navyo. Kama alivyokuwa mtoto Yusufu. Mtoto Yusufu katokea mbali, katoka Dodoma kaja Dar es Salaam. Kwa nini kaja huku? Kaja kusoma, lakini pia vile vile kaja kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuendeleza kipaji chake. Ndicho kinachofanyika sasa hivi. Kama hivyo anaingia studio na rekodi nyimbo, umeona? Na tunajaribu kutengeneza platforms ambazo zitakazoweza kumsaidia yeye kama yeye kumuinua kimuziki pamoja na familia yake pia kuenda kufanya nini? Kuisaidia baadaye. Ndio.
Huwa unakutana na vijana wengi sana. Kijana gani ambaye huwa anapenda kipaji chako?
Baraka.
Kule shuleni.
Ndio.
Kule shuleni kuna kijana anaitwa Baraka anapenda sana kipaji chako.
Ndio, na wengine wapo wengi sana. Kina nani nipenda kabisa ni ambaye rafiki yangu ni Baraka.
Wewe unamfundisha na yeye kuimba au
Ndio, nimemfundisha mpaka leo anajua. Loni nimemfundisha na yeye ndo alikuwa anapendaga kunifuatilia kila siku.
kusali kwa Kiingereza? Unaweza kusali?
Yes.
Hebu sali Kiingereza. Mtazamaji, mtoto Yusufu ngoja asali kwa Kiingereza hapa kwa sababu kipaji chake ni kikubwa sana.
You can say, if you say God is good, people they say all the time. If you say all the time, they say God is good.
Kuna vijana wengine wana vipaji lakini wanafichwa na wazazi wao. Hii unaizungumziaje?
Naomba wazazi wafanye hivyo, wawaruhusu tu watoto waimbe.
Vipi kuhusu walimu pale shuleni wanavyokuwa wanaona kijana una kipaji kikubwa kama hiki, unaimba hivi vizuri, unaimba nyimbo mbalimbali?
Wananiulizaga maswali, hizi nyimbo ulizitoa wapi? Kaambia nimezitoa nyumbani Mseta.
Seta Dodoma.
Ndio.
Mtoto Yusufu una kipaji kikubwa sana. Bila shaka watu wamekiona, watu mbalimbali wameona kipaji chako kupitia microphone za PTV Tanzania. Lakini wengine wameguswa na kipaji chako, wanaweza kukusapoti. Je, watakupataje mtoto Yusufu ili uweze kupata msaada ama sapoti kutoka kwao?
Habari, Kwa jina naitwa Yusuf Emmanuel Mazengo. Nashukuru sana kwa wale wanaonisupport, Mungu awabariki sana. Napenda sana kuimba. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hichi cha kuimba. Muda si mrefu nitatoa nyimbo zangu nilizoimba studio. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nawapenda sana. Asante.
Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani? Kama Instagram, Facebook, YouTube?
Yusuf Mazengo.
Yusuf Mazengo.
Yes, Instagram Yusuf Mazengo, YouTube Yusuf Mazengo.
Instagram Yusuf Mazengo, YouTube Yusuf Mazengo.
Ndio.
Mtazamaji, unaweza kumfollow kwenye Instagram yake Yusuf Mazengo, lakini pia YouTube Yusuf Mazengo. Nenda pale ka follow Instagram, nenda YouTube ka subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa, na endelea kufuatilia kipaji cha mtoto Yusufu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Wapo vijana wengi wana vipaji, wapo vijana wengi wamefichama ndani, wameficha vipaji vyao, wanashindwa kujitokeza kuweza kuzungumza na microphone za PTV Tanzania ama chombo chochote ili kiweze kuwasaidia. Mtoto Yusufu umesikiliza na kumuelewa kile kitu ambacho alikuwa akifanya hapa, ameimba na amezungumza vitu vingi sana hapa, na amefunguka kwamba yuko darasa la 4 na vijana wenzake ambao wanasoma nao wanapenda sana kipaji chake. Lakini
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House. One love.